Kwanza naomba nisisitize kwamba kilichotokea ni maporomoko ya tope lililozoa mawe, magogo na likasukumwa na maji ya mvua kubwa iliyonyesha katika upande wa milima. Hapa kwenye mji wataalamu wa hali ya hewa wanasema mvua haikuwa kubwa sana, na watapata ripoti za uchunguzi wa ukubwa wa mvua hapo baadaye. Na hizo ni ripoti kwa mujibu wa utafiti wa Taasisi ya Jiolojia na Utaﬁti wa Madini Tanzania, yani Geological Survey of Tanzania. Na wataalamu wetu hao wakishirikiana na Wizara ya Madini wamejiridhisha kwamba hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volkano. Ni vizuri kufahamu kwamba mlima Hanang unaundwa na miamba laini pamoja na chembe-chembe za michanga inayotokana na volkano.